Amen.
Today
Leo
natia msumari injili ya imani.
I'm putting a nail in the gospel
of faith. Hallelujah.
Amen.
Ninashukuru Mungu, Papa, we are connected with this.
I thank God, Reverend George, because ya kwamba manake tumeunganishwa na Mungu.
Nilipokuwa ninauliza Mungu ni nini,
When I was asking God what,
leo kaniambia tu watie nguvu ama tuchochee imani yetu ndani ya Bwana.
And today the Lord said that we intensify our faith, we strengthen.
Praise the Lord.
Amen.
When I came in the morning, that is what I met.
Na nilipokuja asubuhi, hivyo ndivyo nilivyosikia.
And on the Sabbath day,
Na siku ya Sabato,
there were women who went to the tomb.
Wale wanawake walioenda kaburini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
On the first day of the week,
Siku ya kwanza ya wiki,
and they met with an angel of the Lord.
Wakakutana na malaika wa Mungu.
And they told them,
Na akawaambia,
"He is not here.
Hayuko hapa,
He is alive."
yuko hai.
Hallelujah.
Amen.
Our God is not in the tomb.
Mungu wetu hayuko kaburini, yuko hai.
He is alive. Hallelujah.
Amen.
And they were to go and tell the disciples.
Sasa nendeni mkawaambie wanafunzi.
Bwana asifiwe.
Amen.
He is not dead, but he is alive.
Ya kwamba hajakufa lakini yuko hai.
Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Matigire matũthika nĩguo tũhunjie, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũhumbĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Kile ambacho ni cha Mungu
What is for God?
huwezi ukaua. You cannot kill that which is of God.
Hauwezi ua kitu ambacho ni cha Mungu.
I was contemplating na nilikuwa nauliza, when they killed Jesus, they thought that the gospel about the kingdom of God has come to an end.
Walipomuua Yesu walidhani ya kwamba injili ya ufalme wa Mungu umefika mwisho.
Little did they know that it was the beginning of the explosion of the world.
Licha ya kwamba hawakujua ya kwamba ilikuwa ni mwanzo wa mlipuko wa neno la Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that's why today we receive the word of God
Na ndiposa leo hii tunapokea neno la Mungu
empowered by the Holy Spirit
iliyotiwa nguvu na Roho Mtakatifu
that we may be able to understand the mind of God
ili tuweze kuelewa akili ya Mungu
and capture the principles of the kingdom of God.
Na kushika sheria za Mungu.
When they killed Jesus on the cross,
Walipomuua Yesu msalabani,
they thought that the miracles had come to an end.
Walifikiria ya kwamba miujiza imefika mwisho,
But they did not know that was the beginning of the explosion of the power of God.
lakini Lakini hawakujua ya kwamba ni mlipuko wa nguvu za Mungu.
That's why Peter would be able to heal the sick through his shade.
Na ndiposa Petro aliweza kuwaponya walio wagonjwa kupitia nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Bible tells me,
Paulo mwenyewe,
Paul himself,
aproni yake ilikuwa imebeba nguvu ya uponyaji,
his garment carried power of healing.
Na anapatia wagonjwa, wakivaa, wakivaa wanapokea uponyaji.
And he would give to the sick. And when the sick were clothed with his coat, they were healed.
Na hata handkerchief zinaombewa, zinabeba upako,
Hata vitambaa vinaombewa vinabeba nguvu.
kwa sababu walidhani
Because they thought,
hata kwa sababu wamemwangika msalabani,
just because they have hanged him on the cross,
haya mambo yangefika mwisho.
that it was done.
Walikuwa washuhuda ya kwamba Lazarus ameitwa kutoka kwa wafu akafufuka.
There were testimonies that Lazarus was called out of death and he came back to life.
It was amazing to them.
Ilikuwa ya kushangaza kwao,
And this is what they are trying to hinder.
na hichi ndicho wanachojaribu kukizuia.
Walikuwa washuhuda ya kwamba mwanamke aliyekuwa na shida ya kutokwa na damu
They were testimonies
miaka 12,
of the woman who had a problem of bleeding for 12 good years.
na akawa masikini wa kutafuta wa kuponywa,
Amen.
lakini alipokutana na Yesu,
But when she met Jesus,
ugonjwa wake ukapona.
her sickness was healed.
Haleluya.
Amen.
Kũhihinyana na andũ aya nginya nginye hau andũ hutie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Haleluya.
Amen.
Faith.
Imani.
Ambia rafiki, faith.
Imani.
Wanawake walioenda kaburini asubuhi
Those women that went to the tomb in the morning,
walienda ili wakaupake mwili wa Yesu mafuta,
they went to anoint the body of Jesus Christ
manake walikuwa na imani.
because they had faith
Jesus is not like any other man.
ya kwamba Yesu si kama mwanadamu yule mwingine,
And they had the faith in them
na walikuwa na imani nao
that Jesus was their Messiah.
ya kwamba Yesu alikuwa ndiye Mwokozi.
They had seen the power getting out of him to heal the sick.
Walikuwa wameshuhudia nguvu zikitoka kwake zikiponya walio wagonjwa.
They had witnessed the manifestation of God through the Son, Jesus Christ.
Walikuwa wameshuhudia utukufu wa Mungu ama kujidhihirisha kwa Mungu kupitia Yesu Kristo.
Therefore, they did not agree with those that were crucifying Jesus.
Hivyo basi hawakubaliana na wale waliokuwa wakimsulubisha,
And since they had nothing they could do to prevent it from happening,
na kwa sababu hawakuwa na chochote ambacho wangekifanya ili kuzuia kutendeka kwake,
now and the law could not allow them to do anything at that particular time.
na sheria haingewakubali kufanya lolote wakati ule,
Then they were grieving in their heart
basi walikuwa na majonzi mioyoni mwao
because the Messiah
kwa sababu Mwokozi
has been crucified.
amesulubiwa,
And that was not enough for them.
na hiyo haikuwa imetosha kwao,
They put him in a tomb.
wakamweka kaburini.
And the women went out grieving.
Na wakati wanawake wale walipokuwa wana majonzi
And the apostles were gathered,
na watumishi walikuwa wameungana pamoja,
confused and asking themselves, "What will happen to us?"
wamechanganyikiwa na wakiuliza, ni nini kitakachotendekea sisi?
Hallelujah.
Amen.
When the seventh day was over,
Wakati ambapo siku ya saba ilipokwisha,
the first day of the week, the Bible says,
siku ya kwanza mwanzo wa wiki, Biblia yasema wakaamka asubuhi mapema
they woke up early so that at least they may see the body of their Messiah.
ili angalau wakaone mwili wa Yesu Kristo.
And as they were on the way,
Na walipokuwa njiani, Biblia inasema
the Bible says they were asking one another,
Walikuwa wanauliza moja na mwingine,
"Who will pull out the stone?"
Ni nani atakayeondoa lile jiwe?
Hallelujah.
Amen.
And when they got there, the Bible says, they found the tomb was open.
Na walipofika mahala hapo, Wakapata kaburi imefunguliwa,
Because the angel came from heaven and pulled the stone out of the entrance.
kwa sababu malaika alitoka juu mbinguni Na akasukuma lile jiwe kando ya mlango,
And that was not enough.
Na haikuwa imetosha.
They waited for these women with the new message.
Wakangoja wanawake na huu ujumbe mpya,
Ya kwamba the one who was dead,
ya kwamba yule aliyekuwa amekufa Yuko hai,
he is alive. And this message take it to the apostle.
Na huu ujumbe ukafikia watumishi, waambie
Tell them he has risen from the dead.
Amefufuka kutoka kwa wafu.
Hallelujah.
Amen.
And I have come to tell you again. Nimekuja kukuambia tena,
Na nimekuja nikwambie tena,
yeye hajakufa, yuko kaburini.
He is not dead,
Amefufuka kutoka kwa wafu.
Amen.
Na amesema tukutane Galilaya.
And he has said that let us meet in Galilee.
Hallelujah.
Amen.
He is alive today.
Yuko hai leo, Hayuko hajafa.
He is not dead. Praise the Lord.
Amen.
Imani inaponya tena inaokoa.
Amen.
Ukimwamini Mungu naona yanayeyuka. Praise the Lord.
Amen.
Sijui kama unanipata.
I don't know if you are getting it.
Faith
Imani
is the channel that brings forth your blessings.
ndiyo njia Inayoleta mbele baraka zako.
Wacha nikwambie imani ni nini. Soma nami Biblia, Ibrania 11.
Hebrews chapter number 11 verse 1.
Yes. Imani.
Amen.
Imani inaponya tena inaokoa. Ukimwamini Mungu shida zinayeyuka.
Amen.
Faith.
Amen. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Hallelujah.
Amen. Mstari wa tatu.
Faith.
Imani.
Now faith is the substance of things hoped for.
Amen. Imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa,
the evidence of things not seen.
Ya mambo ambayo hayaonekani.
I am sure when these women were going into the tomb,
Nina uhakika ya kwamba hawa wanawake walipokuwa wanaenda kaburini,
they were not sure whether Jesus was still would have risen from the dead.
Hawakukuwa na hakika kana kwamba Yesu angefufuka kutoka kwa wafu.
The Bible tells me
Biblia inaniambia
they carried alabaster to go and anoint the body of Jesus.
Walibeba mafuta ya manukato kwenda kuupaka mafuta mwili wa Yesu.
But faith
Lakini imani
is the substance of things that are not seen.
Ni sehemu ya mambo ambayo hayaonekani.
And an evidence.
Eh?
Hallelujah.
Amen.
Imani yao ni kwamba watauona mwili wa Yesu Na wapake mafuta.
Amen. Amen.
Na ndio sababu walitoka asubuhi mapema
That was the reason as to why they went up early in the morning
kabla ya wengine wote kuanza shughuli,
before anyone else had started,
waone mwili wa Yesu, waupake mafuta.
to see the body of Christ, So they would anoint his body.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa imani yao wakitoka kwa nyumba.
That was their faith When they got out of their house.
Lakini walipofika kaburini,
But when they came to the tomb,
wakakutana na malaika wa Bwana,
they met the angel of the Lord.
And he said to them,
hayuko katika wafu.
He is not dead.
Imani yako inakuambia nini leo hii?
What does your faith tell you today?
Ukitoka nyumbani ili uje katika hekalu la Bwana,
When you came out from your homes to come to this service,
imani yako
what did your faith tell you?
inakuambia nini? Mstari wa pili.
Verse 2. Maana kwa hiyo
Maana kwa hiyo
wazee wetu walishuhudiwa.
Wazee wetu walishuhudiwa. Haleluya!
Amen.
Kwa imani wazee wa kitambo wakashuhudiwa ya kwamba walikuwa na imani.
With faith. Amen. Amen.
Nani katikati yetu tutakayeshuhudia ya kwamba yeye ni mtu wa imani?
Who among between us will we witness and testify that is a person of faith?
I will tell you what faith can do.
Wacheni niwaambie kile ambacho imani inaweza fanya.
Faith will draw you closer to your maker.
Imani itakuvuta karibu na muumba wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Maana yeyote ambaye anaenda kwa Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo.
Because everyone that goes before the Lord must believe that he is there, he existed.
We must believe.
Lazima tuamini.
You cannot go to God if you do not believe.
Hauwezi kaenda mbele za Mungu kama hauamini ya kwamba yupo.
Yes. Hallelujah.
Amen.
And by faith we draw closer
Na kwa imani tunakaribia kwa Mungu.
to God. Faith brings forth obedience.
Imani inaleta utiifu.
Because who believes in God,
Manake yeyote aaminie Mungu,
he must be in a position to obey what God says.
lazima awe katika nafasi ya kuheshimu kile ambacho Mungu anachosema.
Hallelujah.
Amen.
Abraham, he came from the house of the idol worshippers.
Ibrahimu alikuja katika nyumba ya waabudu sanamu,
But the day he decided to hear the voice of the Lord,
lakini siku ile alipoamua kuisikia sauti ya Mungu,
the unseen God,
yule Mungu asiyeonekana,
he obeyed his voice.
alitii sauti yake.
Genesis chapter number 12 and verse 1.
Amen. Mwanzo sura ya 12 mstari wake wa kwanza.
He heard the voice because the Lord had spoken to him.
Alisikia sauti kwa sababu Mungu alikuwa amezungumza naye.
Na akamwambia,
And he told him,
"Get up." Tusome.
Okay. Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
samahani, Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Haleluya.
Amen. Mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa tatu.
Tuanze hapo kwanza. Kwa natafuta Kiingereza kwa sababu there is an expression in English version that says, "Now the Lord had spoken to Abraham."
Amen. Na sasa Mungu alikuwa amezungumza na Ibrahimu.
Aha. Na sasa Mungu alikuwa ameongea na Abraham. That's what I want you to capture.
Hicho ndicho nachotaka ushike,
Because Abraham
kwa sababu yule Ibrahimu
had come from the house of the idol worship.
alikuwa ametoka katika nyumba ya waabudu sanamu,
And in chapter number 12, the Bible says, The Bible, you would understand. Mungu alikuwa amemuongelesha Abraham hapo kitambo, lakini alikuwa amekatalia katika nyumba ya babake, nyumba ambapo kulikuwa na kuabudu sanamu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini baadaye alipoitikia sauti ya Bwana, alikuwa ameambiwa toka kwa nyumba ya babako.
But after the voice of God, Come out of your father's house.
Praise the Lord.
Amen.
And when he decided
Na alipoamua
to believe in a God that he could not see,
kuamini kwa Mungu asiyeonekana na asiyemuona,
he obeyed the voice of the Lord.
alitii sauti ya Mungu
And he got out of his father's house.
na akatoka kwa nyumba ya baba yake.
Praise the Lord.
Amen.
Faith brings forth obedience.
Imani inaleta utiifu.
And he got out.
Na akatoka
And he went. He did not ask God,
na akaenda, hakumuuliza Mungu chochote,
"Where are we going?
Ni tunaenda wapi?
What is it the new place where you are taking me?"
Ni nini hicho ambacho kilicho kule mahali papi unaponipeleka?
We don't see negotiation between God, Abraham and God.
Hatutafuti hatupati
Hatupati kuwa na mabishano kati ya Abraham na Mungu,
Amen.
lakini alisikia sauti akatii mara moja
But he heard the voice and
na akatoka katika nyumba ya babake
obeyed and went out of his father's house
kwa nchi ambayo aliahidiwa.
to the land that was promised.
Now the problem we are having today
Shida tunayo siku ya leo
ni wakati tunaambiwa ondoka,
is when we are told to get out.
you want to be given the compass.
Tunataka kupatiwa
Unataka uambiwe unakoenda kunakaa namna gani.
We want to know where we are going, how.
What is the temperature in the new place?
Ni nini kiwango cha miali
Or what is,
ama nini?
Praise the Lord.
Amen.
But Abraham, the Bible says, when the Lord had spoken to him,
Lakini Ibrahimu, maandiko yasema ya kwamba Ibrahimu alipozungumziwa na Mungu
and he decided to obey the voice of the Lord,
na akaamua kutii sauti ya Mungu,
he got out of the house.
alitoka kwa nyumba ya babaye.
And verse 2, the Bible says,
Na mstari wa pili Biblia yasema,
Ngoja usome.
Amen. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
And I will make you to a great nation.
na kulikuza jina lako,
And to give you a name,
nawe uwe baraka.
and you will be a blessing.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
At this particular time, Abraham is 75 years old.
Kwa huu wakati Biblia yasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa na miaka 75.
Uko na miaka ngapi?
How many years do you have? How old are you?
God is appearing to Abraham
Mungu anamtokea Ibrahimu
at an age of 75 years.
kwa miaka alipokuwa na miaka 75,
He is receiving a command.
anapokea amri,
Get out of your father's house.
toka kwa nyumba ya baba yako,
Get out of your kinsmen. And go to a place that I will show you.
toka kwa jamaa yako na uende mahali ambapo nitakapokuonesha.
When you get out of your kinsmen,
Utakapotoka kwa jamaa yako,
I will make you a great nation.
nitakufanya taifa kubwa, nitakupa jina kubwa,
I will give you a name. Because when you are in your father's house,
kwa sababu unapokuwa katika nyumba ya babako hauna jina, hauna taifa.
you don't have a name. You don't have a nation. But listen to me, Abraham.
Lakini sikiza Ibrahimu,
When you get out of your father's house,
utakapotoka kwa nyumba ya babako,
separate yourself from your kinsmen.
ujitenganishe familia yako na jamaa zako, nitakufanya taifa kubwa, Nitakupa jina
I will make you a great nation. I will give you a And I will make you a blessing.
na nitakufanya uwe baraka.
Praise the Lord.
Amen.
We have refused to get out of the house.
Tumekataa kutoka kwa nyumba,
That's why we have no name.
na ndiposa tunapojua hivyo
We are still in our amongst the kinsmen
tuko pale pale kwa jamaa zetu,
and the nation that we are supposed to become.
na lile taifa ambalo tunastahili kukua,
We are far from being it.
tuko mbali kuwa taifa ambalo tungependa kuwa.
Praise the Lord.
Amen.
Muimbaji mmoja aliimba na akasema, hapa tulipo si kwetu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
And that's why I agree with Jesus in John chapter number 14 where he says,
Na ndiposa nakubaliana na Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mahala ambapo anasema,
"Let your heart not be troubled."
Na moyo wako usiwe na woga.
Aha, moyo wako usitafadhaike.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Because you believed in God.
Kwa sababu alimwamini Mungu.
I believe also in me.
Amen.
Where are that I in my father's house.
Ya kwamba mimi nipo katika nyumba ya babangu.
In my father's house.
Katika nyumba ya babangu
There are many mansions.
kuna watumishi wengi.
Manake mahali tulipo si kwetu.
Amen.
Kuna mahali ambapo baba yetu ametutengenezea. Na Yesu anasema kama hakungekuwa hivyo, ningewaambia ninaenda kuwatengenezea mahali na nikimaliza nitakuwakujia, ili mahali alipo nasi tuwepo.
Amen. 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 Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na katika hapo
Amen. And where he is, we will receive
tutapokea kile ambacho Bwana ametuandalia tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
what the Lord Amen.
Praise the Lord.
Prepared for us since the beginning of creation.
Faith will bring obedience.
Imani italeta utiifu.
Faith will draw you closer to God.
Imani itakuleta karibu na Mungu.
Abraham became a friend of God
Ibrahimu alifanyika rafiki wa Mungu
because he decided to believe in him cannot be seen.
kwa sababu Kwa sababu aliamua kuamini Mungu asiyeonekana.
Hallelujah.
Amen.
He believed.
Akaamini,
He obeyed.
akatii,
He trusted God with all his heart
akamwamini Mungu kwa moyo wake wote
until he became a friend of God.
mpaka akafanyika rafiki wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
At the beginning of the year we said,
Na mwanzo wa mwaka tulisema,
tutahiri roho zetu,
we sacrifice our hearts.
Tutahiri roho zetu.
That we circumcise our hearts.
Hallelujah.
Amen.
Ili tumpende Mungu
So that we can love God
na mioyo yetu yote na nguvu zetu zote,
with all our hearts, with all our might.
Na zaidi ya yote tuweze kuishi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibrahimu alipojitahiri katika Bwana
And when Abraham circumcised himself to God
na akaamini Mungu,
and believed to God,
alijipata karibu sana na Mungu
he made himself close to God
mpaka akaitwa rafiki wa Mungu.
until he was called a friend of God.
Na ukiwa rafiki wa Mungu,
And if you are a friend of God,
atakufunulia mambo atakayoyafanya.
he will reveal to you miseries that he is about to do.
Ndio sababu kabla achome Sodomu na Gomora anasema,
And that is the reason as to why before he burnt Sodom and Gomorrah, he says,
alisema, na wacha nimfichulie siri
"And let me reveal
rafiki yangu Ibrahimu.
this misery to my friend."
Haleluya!
Amen.
Natamani sisi wote tuwe rafiki za Mungu
And I desire that each one of us becomes a friend of God
ili tusije tukapitwa na yale ambayo
so that we cannot miss
anakusudia kufanya.
whatever God intends to do.
Haleluya!
Amen.
Faith
Imani
Kiwango gani?
Amen.
Genesis chapter number 17, the Bible says.
Mwanzo sura ya 17, maandiko yasema.
Tukianza hapo kwa mstari wa kwanza. When Abraham was 99 years.
Amen. Wakati Ibrahimu alikuwa miaka 99.
Ehe. Umefika hapo?
Ndio.
Tunaona Mungu akimuita akiwa na miaka 75.
We see God calling Abraham when he's 75 years old.
Na anamwambia Abraham,
And he's telling Abraham,
get out of your father's house,
toka nyumbani mwa babako,
get out of your kinsmen,
toka katika jamaa yako,
and go to a place that I will show you,
enenda mahali ambapo nitakapokuonyesha,
and I will make you a great nation.
na nitakufanya taifa kubwa.
And God comes back to him
Na Mungu anakuja kwake tena
at an age of 99 years.
Kwa alipokuwa na miaka 99.
Na anamwambia,
And he says to him, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu
Akamtokea Abrahamu.
akamwambia,
Na si Mungu akutokee leo.
Amen.
Tuwe tunasema ulipokuwa na miaka 30, ulipokuwa na miaka 50, Mungu akakutokea.
Yes. Amen. Amen. Hey.
Ulipokuwa na miaka 60, Mungu akakutokea na akakuambia,
Hey. Yes. And the Lord said to you, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Mimi ni Mungu Mwenyezi,
uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
enenda mbele yangu na ukawa mkamilifu
Amen.
na usiwe na lolote.
Amen. Walk before me and be blameless.
Yes, haleluya.
Amen.
Mungu akakutokea katika hiyo miaka uliyo nayo,
And God, and if God comes to you or appears to you with the age that you have, and he says to you,
na anakuambia tembea nami
walk with me
na uwe mkamilifu.
and be blameless.
Verse 2.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe,
Nami nitafanya agano kati yangu mimi na wewe.
nami nitakuzidisha sana sana.
Praise the Lord.
Amen.
Na hili likagusa moyo wangu.
And this touches my heart.
Kucheleweshwa si kunyimwa, wapendwa.
Delay is not denial.
God is promising Abraham at an age of 75
Mungu anampa Ibrahimu ahadi kwa miaka alipokuwa na miaka 75
ya kwamba nitakufanya taifa kuu.
that I'll make you a great nation.
And he appears to him again
Na anamtokea tena
after a number of years.
baada ya miaka kadhaa.
Uliomba jana haujapata jibu la ombi lako, unakwazika moyo.
You prayed yesterday and didn't get the answer to your prayers.
What is the difference between 75 and 99 years?
24. Miaka 24.
Unanipata kweli?
Amen. Ndiyo.
Abraham at 75 years, God tells him, I will make you a great nation.
Ibrahimu akiwa na miaka 75, Mungu anamwambia kwamba nitakufanya taifa, nitakupa jina, utakuwa baraka.
I will give you a name. You will be a blessing. 24 years later,
Miaka 24 baadaye, Mungu anakuja tena, anamtokea na anamwambia, mimi ni Mungu mkuu.
God comes, appears to him, and he tells him, I am God Almighty. 24 years
Miaka 24
baadaye. Are we there?
Amen.
Aha, kwa Kiswahili nasema nini?
Amen. Samahani.
And when Abraham was 99 years old, the Lord appeared to Abraham and said unto him, I am the Almighty God, walk before me and be thou perfect.
Amen.
And I will make my covenant between me and thee, and I will multiply thee exceedingly.
Amen.
Verse 3. And Abraham fell on his face and talked with him, saying, "As for me, behold, is my covenant with thee, and thou shalt be a father of many nations."
Amen.
99 years.
Amen.
24 years later after he was called.
Miaka 24 baada ya yeye kuitwa.
Behold, this is my covenant with thee.
Amen. Hili ndilo agano langu nawe,
Ya kwamba utakuwa baba wa mataifa,
that you will be a father of nations, not just a nation,
si taifa, mataifa.
but many nations.
Because God had decided to multiply Abraham.
Kwa sababu Mungu alikuwa ameamua kumwongeza Ibrahimu
so that he becomes the father of nations.
Ili awe baba wa mataifa.
That's why Isaiah, when he is prophesying, he is saying,
Na ndipo sa Isaia anapotoa unabii anasema,
"Expand your tent
panua mipaka yako
and tighten the cords. Because God is about to multiply you."
na uweke misingi, kwa sababu Mungu yuko tayari kukuzidisha.
Haijalishi miaka, lakini wakati wa Mungu unapofika,
It doesn't matter. But when God's time comes,
he will not ask about
hatauliza
whether you should be blessed.
ya kwamba kana kwamba unastahili kubarikiwa, kwa sababu aliahidi
Because he promised at the appointed time of God,
ya kwamba na wakati ambapo ulipokuwa umechaguliwa,
he will perform it.
ya kwamba atalitenda.
Hallelujah.
Amen.
Neither shall thy name anymore be called Abram, but thy name shall be Abraham.
Na hutaitwa tena, lakini jina lako litakuwa Abrahamu tena, lakini Ibrahimu.
For a father of many nations have I made thee.
Kwa sababu nimekufanya uwe baba wa mataifa mengi.
And I will make thee exceedingly fruitful, and I will make nations of thee.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa,
And the kings shall come out of thee.
na wafalme watatoka kwako.
Praise the Lord.
Amen.
Faith will draw you closer to God.
Imani itakuvuta karibu na Mungu,
You will have a covenant with your Maker.
na utakuwa na agano na muumba wako.
And at the appointed time of God,
Na wakati ulioteuliwa,
God will multiply
Mungu atakuzidisha
those that He has called.
wale ambao amewaita.
The Bible says, when Abraham believed,
Biblia yasema, wakati Ibrahimu aliamini,
he walked with God.
alitembea na Mungu,
He became a friend of God.
akawa rafiki wa Mungu,
And God used Abraham
na Mungu akatumia Ibrahimu
to demonstrate his faithfulness
kuonesha uaminifu wake
to the sons of men.
kwa wana wa wanadamu.
Praise the Lord.
Amen.
Now I believe the Bible says,
Katika kitabu cha Ibrania Biblia yasema,
he that goes to God
yeyote aendaye kwa Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo.
must believe that there is God. And the elders were given the account, and there is the testimony because of their faith in God.
Na wazee wakapewa ushuhuda, wakawa mashahidi ya kwamba Mungu yupo.
And without faith,
Na bila imani
you cannot please God.
hauwezi mfurahisha Mungu.
Without faith, Cannot please God.
Bila imani Huwezi mpendeza Mungu.
Because faith must produce
Kwa sababu imani lazima itoe mazao,
that which maketh God happy.
Kile ambacho kinachofurahisha.
And the faith must be seen working.
Na imani lazima ionekane ikitenda kazi, kwa sababu
Because faith without work is dead.
Bila kazi imekufa.
Enoch,
Enoko,
a man of faith,
mzee wa imani,
he was counted righteous before God.
Alihesabiwa haki mbele za Mungu,
And God did not allow him to taste death.
Na Mungu hakumkubali aonje mauti,
Because faith in God
kwa sababu imani ndani ya Mungu
brings forth life.
Inaleta uhai.
That's why we said the other day
Na ndiposa tukasema hivi siku ile
that Jesus is the bread of life.
Ya kwamba Yesu ndiye mkate wa uzima,
And he that eateth the bread of life,
na yeyote alaye mkate wa uzima Hatakufa,
he will not die. Because there is life in him.
Kwa sababu kuna uhai ndani yake.
Hallelujah.
Amen.
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
God took Enoch
Mungu alimchukua Enoko
because he was counted righteous.
Kwa sababu alihesabiwa haki.
The righteous of God
Walio haki wa Mungu
will not die.
Hawatakufa.
As I finish,
Na ninapomalizia,
Isaiah chapter number 40
Isaia sura ya 40
and verse 31.
Mstari wake wa 31.
Because when faith produces,
Kwa sababu wakati ambapo imani inatoa mazao,
bringing you closer to God,
inakuleta karibu na Muumba wako,
you will learn to trust God with all your heart.
Utajifunza kumtumainia Mungu kwa moyo wako wote.
You will renew. The Lord will renew your strength.
Mungu atafanya upya nguvu zako.
But those who trust upon the name of the Lord, are you there?
Bali wao wamngojeao Bwana
Will mount up with wings like eagles.
Watapata nguvu, samahani, watapanda juu kwa mbawa kama tai.
How much?
Kiwango kipi?
I wish to ask again.
Ninaomba kuuliza tena.
Tumezoea kuwahubiria bila kuwauliza maswali,
We are used to preaching to you without asking you a question.
Lakini niruhusu leo nikuulize,
But allow me today to ask you,
how much
ni kwa kiwango kipi
is your faith?
Imani yako iko?
But they that wait upon the Lord shall renew their strength.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Hallelujah.
Amen.
Faith brings forth patience
Imani inaleta subira
mbele za Bwana
before the Lord,
and will cause the renewal of your strength.
Na itafanya upate nguvu mpya,
And you will mount up with wings like eagles.
Na utapanda juu kama tai,
They shall run
utakimbia mbio wala hautachoka,
and not be weary, and they shall walk and not faint.
Utakwenda kwa miguu lakini hutazimia.
Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya 12 baba amenwo nĩ andũ nginya arata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa ngũhihinyana na andũ arĩa inge matũndika maĩ.
Koinyana na andũ aya. Hallelujah.
Amen.
12 years
Miaka 12
of suffering.
ya kuteseka
It's not an easy thing.
si kitu rahisi.
12 years.
Miaka 12
It's not an easy thing.
si rahisi,
But faith
lakini imani
comes by hearing,
inakuja kupitia
and hearing the word of God.
na kusikia neno la Mungu.
And when this woman heard about Jesus,
Na wakati huyu mwanamke alisikia kuhusu habari ya Yesu,
faith grew in her.
imani ikawa kubwa ndani yake.
Akawa na mlipuko wa imani na akasema,
Amen.
ninasumbuana na watu hawa na nitakiuka desturi na mila za Waibrania
Amen. And I'll go against the law,
na sitajali watakayoyasema, nitafunika masikio yangu nisiwasikie, na desturi zao nitaweka kando, nisukumane na wao mpaka nifike alipo.
and I won't mind whatever they I'll close my ears so that and I listen to no. And I'll go
Sitatamani niwekelee mkono, bali nigusa upinde wa nguo yake na nitapokea uponyaji.
and I don't want to I touch
Sikia mtu ambaye hakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Amen. Amen.
Imani inapokuwa ndani yako, utafunga masikio, maana watakunena vibaya, watakudharau, na itajalishi ni baada ya miaka ngapi.
When faith is in you, you will close your ears because they speak bad about you. They'll Amen.
Utakapofumba masikio yako, utafinyana pamoja na wao.
Amen. One.
Desturi za dunia hii kando, angalau fikie upinde wa Yesu Kristo, ndipo uweze kupata muujiza wako.
You don't listen. Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke alisema imetosha, miaka 12 natafuta matibabu sipati.
Yes. Amen.
Akila kwa mtu aliyeenda alichukua nafasi ya kupata mali yake na kupata msaada, lakini kwa sababu ya imani ndani ya moyo wake, Biblia inasema
Amen. Amen. And but because of faith in her heart, the Bible says,
akasikia habari na makuu Yesu alifanya.
and she heard about the great things, the news of what the Lord had done.
Praise the Lord.
Amen. Bwana asifiwe.
Na akasema hata kama Waibrania wanasema mtu anayetokwa na damu asijipate katikati ya wengine, akasema nitaziba masikio.
And she said, even if the Hebrew says that it is an abomination to be found among other men.
Haleluya!
Amen.
Imani ikamwambia nitakapopata kufika karibu na Yesu
Faith told her, when I get the chance to get closer to the Messiah,
niguse tu upinde wa nguo yake.
that I touch his garment,
Bwana asifiwe.
I'll be healed.
Faith is the channel that brings forth
Imani ndiyo njia inayoleta
your miracle.
muujiza wako.
Hallelujah.
Amen.
If you need a miracle today,
Kama unahitaji muujiza siku ya leo, kuwa na imani kwa Mungu.
have faith in God. Hallelujah.
Amen.
If you are praying for anything today,
Kama unaomba kwa ajili ya chochote siku ya leo,
have faith in Jesus.
kuwa na imani ndani ya Yesu.
John chapter number 14,
Yohana sura ya 14
starting from verse 13 and 14.
kuanzia mstari wake wa 13 na 14.
When you are praying in my name,
Na unapoomba kupitia jina langu,
I will ask the Father to do it for you.
nitamwomba Babangu afanye kwa ajili yako.
Hallelujah.
Amen.
When we pray, we know that our Father will do it.
Tunapoomba tunajua ya kwamba Baba yetu atafanya.
Na hata kama inaweza ikakawia,
And even if it stays for long,
then Jesus Christ our advocate
basi Yesu aliye wakili wetu
will ask the Father to do it.
atamwomba Baba atufanyie.
Hallelujah.
Amen.
Manake atajitukuza kupitia kujibu maombi yetu.
Because he shall manifest himself through answering our
Sasa sikia, Hii ndio slogan kwetu Kimongoro.
Amen.
If there is someone to pray,
Kama kuna mtu wa kuomba, Kuna Mungu wa kujibu.
there is God to answer. Na wacha nikuambukize hiyo leo.
Hey!
Kama kuna mtu wa kuomba, kuna Mungu wa kujibu maombi.
Yes. Amen.
Ni kipi hicho kinakusumbua baba?
What is that?
Ni kipi hicho kinakusumbua ndugu?
Hey!
Kunaye Mungu usikiaye maombi
There is a God that hears our prayer and he answers.
na anajibu maombi. Haleluya.
Amen.
Mwambie Yesu, mwambie anaweza
Yote, mwambie.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie
Anaweza yote, Yesu mwambie.
Atakushindia.
Yesu mwambie.
Umekaa hapo na wasiwasi hapo,
Nitaamini.
Kwani tutakuhubiria mpaka lini ndipo ujue ya kwamba kuna Mungu anayejibu maombi?
Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina historia. Nina historia wewe ni chemchemi ya uzima.
Tunayo historia ya makuu anayoyatenda,
Amen.
Na ninaomba mwaka huu
And I pray that this year
atatenda kile ambacho Isiolo haijawahi ona,
He will do what Isiolo has never seen.
Na Mungu atakutendea kile hakijawahi fanyika kwa familia yenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake tunayo historia
Because there's an history
ya kwamba maadui wa Israeli wote waliishia katika bahari Shamu.
When the enemies of Israelites Were killed.
Haleluya. On their way to the promised land.
Amen.
Farao na jeshi lake wakaamua wafuate ndio warejeshe tena, naye Mungu akawaambia haiwezekani.
Amen. Amen. God said,
Bwana asifiwe.
Amen.
Nipe nafasi kidogo nielezee.
Amen.
Nawe tena sikio lako, Biblia inasema Farao akawafuata Waisraeli ili awachukue mateka tena, na Mungu alikuwa amewaokoa waende katika mahali ambapo
Amen. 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 Nchi ya ahadi.
watakuwa huru.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mahali ama nchi ambayo yeye atakuwa Mungu wao.
Amen.
Farao akasema haiwezekani, akaamua kuwafuata.
Amen.
Na Mungu alifanya kile hakijawahi fanyika, hakikuwa andikwa popote.
Amen. Yes.
Akaenda na jeshi lake.
Amen.
Biblia inasema akagawanya bahari Shamu.
Amen. And the Bible says,
Hold it, my brother.
Amen.
When Pharaoh ama baada ya Farao na jeshi lake wakaamua kufuata wana wa Israeli, na kuambia huwezi ukalaani kile ambacho kimebarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Wakaingia katika bahari Shamu, ati wanafuata warudishe.
Yes. Amen.
Biblia inasema na wa mwisho mwana wa Israeli alipopita, Mungu akaambia Musa, ondoa kijiti.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati huo wote jeshi ilikuwa imeingia katikati ya bahari Shamu, na kijiti ilipotolewa, bahari Shamu ikarudi tena ikameza Farao na jeshi yake yote.
Amen. Glory to Jesus.
Haikuwahi fanyika hapo awali.
Amen.
Bahari Shamu ikameza mfalme wa nchi na jeshi lake.
King of a nation.
Maadui wako watakufa kabla before.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko na kiburi leo, manake kuna mchawi ambaye amekufa.
Amen.
Amen.
Wapate nafasi ya kumtukuza Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaokuroga usiku ukiwa umelala watakutana na upanga wa Bwana, na Mungu atafanya kile ambacho hakijawahi fanyika kwenu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema na kuna mtu aliyeinukia mtumishi wa Mungu Musa, Dathan na Kora. Wanamuuliza, ni wewe pekee Mungu anaweza ongea na wewe? Hawakuelewa. Wakati Mungu alikutana na Musa, alikutana na yeye jangwani, akamtokea katika moto.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaongea na Musa yeye pekee.
Amen.
Dathan na Kora, umetoka wapi? Mwanze kumdharau mteule wa Mungu kwa sababu ya hasira.
Amen.
Dunia ikapanua mdomo, wakamezwa. Haleluya.
Amen.
Wewe ni mteule wa Bwana, umepakwa mafuta na Bwana, amekulipia gharama ya wokovu.
Amen. Amen. Yes.
Ni nani huyu anainuka kuuliza ni Mungu gani unayemuomba?
Amen.
Na wacha dunia ikatae kuaminiana na yeye, ifungue kinywa, wamezwe wakiwa hai, jambo ambalo halijawahi fanyika.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, likafanyika.
Amen.
Wacha nikutie nguvu. Biblia inasema wakamwandama nabii wa Mungu Elijah. Imani. Geukia rafiki mwambie imani.
Imani.
Nabii wa Mungu Elijah aliyeitwa wakati nchi imekataa kuamini Mungu, na akahubiri Injili, akanena makuu ya Mungu, nchi na wafalme wakamgeukia, wakataka kumkamata.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu akampeleka mlimani, wakauliza yuko wapi huyu anayenena kinyume na sisi? Na akaambiwa ako mlimani mahali. Akatuma jeshi lake na kapteni 50 waende wamkamata wamlete mbele ya mfalme. Na wakaenda wakafika pale, wakamwambia, na mfalme anasema ushuke. Na wakafanya vizuri, wakamwita yeye mtu wa Mungu. Hey, hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama na kunena vibaya, wanajua wewe ni mtu Mungu.
Amen.
Wakaambia nabii, na wewe mtu wa Mungu shuka, mfalme anataka kukuona. Naye akawaambia, na kama mimi ni mtu wa Mungu, na moto utoke mbinguni wa walambe.
Amen.
Na wakalamba wakiwa hai.
Moto.
Ni mmoja tu pekee.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni mmoja alibaki wa kupeleka ushuhuda. Akaenda wakawaambia, tulikuwa 50. Aliitisha moto, umelamba wote wamekufa. Mfalme jambo hilo alimtishi, akatuma wengine, mwambia wewe ni mwoga. Haya, akatuma nyingine, nendeni mumulete hapa. Akakuja tena na wakafanya vizuri. Ewe nabii wa Mungu, ewe mtu wa Mungu, enama muntu munene nekwenda kuona. Praise the Lord.
Amen.
Hana akawaambia, kama mimi ni mtumishi wa Mungu na moto utoke mbinguni uwalambe.
Amen.
Hey, hey.
Yes.
Na Biblia inasema na moto ukashuka wakalamba wote.
Amen.
Akabaki mmoja na kupeleka ushuhuda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatutakufa kabla hatujatimiza ndoto zetu.
Amen.
Mwokozi Yesu yu hai, na aliyetuokoa yu hai, na anayetushika mkono yu hai.
Amen. Amen. Yes.
Chini ya mabawa yake tuko imara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana umejengwa juu ya mwamba usiyetingizika.
Amen.
Na atakaye kujaribu atakuwa amejaribu Mungu muumba wako.
Yes. Amen.
Atakaye kujaribu anamjaribu anayekulinda usiku na mchana.
Amen.
He is the defender of Israel.
Amen.
The Bible says halali wala hasinzii. Hey, hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi akajua haya maneno na akasema katika Zaburi 104. Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye anayewafanya malaika kuwa pepo na watumishi wake anawafanya miale ya moto.
Miali ya moto.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni moto ndani ya moto.
Amen.
Ai. Wewe unanipata kweli? Mungu ndiye afanyaye malaika kuwa pepo na anafanya watumishi wake kuwa miale ya moto.
Miali ya moto.
Praise the Lord.
Amen.
Nataka kumaliza mafuta. Nataka kumaliza. Ni sawa, tunaenda pamoja. Nataka nimalize nikuachilie. Imani, haleluya,
Amen.
itafanya adui zako wanyamazishwe,
Amen.
na kile kilikuwa kikudhuru kikose uweza wake. Walimweka katika tundu la simba. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema na simba haikufungua kinywa chake iweze kumrarua rarua Danieli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio unapoomba, eneo la kwetu limefanyika maajabu. Mwanamke mchawi amekufa na ni mchawi mchanga, ndivyo wanavyosema, na ametaja watu kadhaa ambao wamekuwa katika hiyo safari. Biblia inasema Kutoka 22 mstari wa 8, nafikiri wa 18, na usimuache mwanamke mchawi aishi. Haleluya.
Amen.
Wametajwa kadhaa, na kile ambacho kimetia hofu watu, wanawake baadhi ya wale wametajwa wako na cheo kwa makanisa fulani. Ribashakatayanderebo rikatayaboseketea. Kile ambacho si za Mungu kisipate nafasi katika madhabahu matakatifu ya Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na ndiposa ninaomba na nikisema
Yes.
kikachomeke,
Yes.
na Mungu awaibishe mchana peupe
Kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilikuwa vitani siku ingine usiku, na nikijipata ninapigana na maroho. Kumbe kulikuweko na mchawi anatembea karibu na boma, aliyekuwa na roho hatujui, lakini nilipata nikipigana na yeye katika roho, na ninaamini ya kwamba tutapata habari siku chache zijazo,
Amen.
manake kilichotamkwa kitamrudia aliyeshughulikia.
Amen.
Na ninaomba Mungu awatwange
Amen.
ili waweze kuondoka katikati ya wale ambao wanamwamini Mungu.
Amen. Amen.
Dunia imejaa uovu na imekosa kumwamini Mungu. Wanaamini miungu na wanaiabudu. But the day is coming when God will be manifesting his power and shaming the devil
Siku inakuja wakati ambapo Mungu atadhihirisha na mwaibishe shetani.
mchana peupe, na watakiri kwa vinywa vyao
And they shall testify
ya kwamba na Mungu wao hakuna nguvu hakika.
with their testimony.
Praise the Lord.
Amen.
God appeared to Abraham.
Mungu akamtokea Ibrahimu
akiwa na miaka 99
when he was 99 years.
Na anamwambia, "I am God Almighty, I am the Almighty God."
Na anamwambia mimi ni, and tells him that I'm the
Wacha nikuambie, you have a mighty God.
Amen. Una Mungu mwenyezi.
He is everlasting Father.
Yeye ni Mungu wa milele.
Hata kama kile unatafuta kitachelewa kufika, usiondokee uwepo wa Bwana.
Amen.
Hata kama wanakudharau kwa sababu hawaoni mabadiliko katika maisha yako, shikilia
Amen. Hold on.
Mwokozi Yesu.
Hang on to Jesus.
Siku inaja, ndugu na dada, na atatenda na hatawauliza ruhusa.
Amen. Amen.
Akianza kufanya atawashangaza wao.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tusimame na miguu yetu.